Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin.
أبت نفسي تثوب فما احتيالي، إذا برز العباد
Amma ba'd, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukimalizia kipindi chetu cha sihr, kuelezea dhambi ya pili ambayo ni sihir, ambayo kwamba tumeeleza kama ni dhambi ambayo kwamba ni dhambi yenye kuangamiza, ni dhambi yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Maanake dhambi hii ni sihir, ni kufur na ni shirk. Kwa hivyo ni haramu. Tukimaliza tunasema kuwa kila Muislamu amewajibika kujua kuwa sihir au uchawi ni haramu kujifundisha, ni haramu kuifanyia kazi, ni haramu kwenda kwa masahara wale wachawi. Kwa hivyo ni dhambi ambayo kwamba ni kubwa yenye kuangamiza, na ni dhambi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza. Na kwa sababu ya uzito wa jambo hili, ndiyo maana sheria imeweka adhabu kali kwa wale ambao kwamba wenye kujihusisha na dhambi hii mbaya yenye kuharibu mujtama, yenye kuharibu imani za watu, yenye kuwatoa watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapeleka katika ushirikina. Ndiyo adhabu yake imeweka kali, maanake dharbatun bisayf, mtu yoyote anayehusika na jambo hili la sihri la uchawi anatakana kuuawa kama ilivyowajibika katika sheria. Kwa hivyo ukiwa na mahakama ya Kiislamu basi mtu huyo hupelekwa katika mahakama na akahukumiwa, na akipatikana na hatia basi huwa adhabu yake ni ya kifo, kuonesha kuwa uzito wa jambo hili na Uislamu umepiga manake vita vikali. Na pia tukimalizia katika kuelezea dhambi hii kubwa ya sihir, tunafanya tanbihi nyingine ni kuwa mbali na kuwa dhambi hii ni muharram, imeharamishwa, Uislamu umepiga vita vikali, lakini tunakubali kuwa katika mujtama bado kuna watu ambao kwamba wachache ambao kwamba wapo katika mambo haya ya sihir, na maal asafi shadidi wengine wanajinasibisha na uimamu na ushehe, na ukisikia katika mujtama mtu ambaye kuwa anajua falaki, ujue kuwa huyo ameingia katika uchawi na sihri na ukuhani. Na ukisikia pia mtu anakuambia habari ya marohani, ujue ni watu hao hao. Kwa hivyo mujtama unatakana uweke mbali, unatakana wapige vita vikali watu hao, kwa sababu wanawatoa watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapeleka kwa mashaitani. Kwa hivyo Muislamu yeyote ambaye kwamba atakayekwenda kwa anayetazamia au kuhani, basi ajue kuwa amekufuru, ametoka katika ule ujumbe aliotumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuelezea katika hadithi, man ata arrafan au kahinan, yeyote ambaye kwamba atakaye kwenda kwa yule mtazamaji yule ambaye kwamba anayepiga ramli au kuhani na akaamini yale ambayo kwamba atakayemwelezea, basi faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyo amekufuru ule ujumbe aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tujue kwa uzito wa dhambi hii ni mtu ambaye kwamba atakajihusisha akaisadikisha uchawi, basi ni watu ambao kwamba itakuwa ni haramu wao kuingia peponi, kama tulivyoeleza katika hadithi iliyopita. Katika watu ambao kwamba hawatoingia peponi miongoni mwao ni musaddiqun bisihr, ni yule ambaye kwamba anaisadikisha uchawi, anayokubali uchawi. Kwa hiyo tumewajibika kama Waislamu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea yeye peke yake, kama tunavyosema katika swala zetu kila siku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako Allah tunakuabudu na wewe peke yako ndio tunakutaka msaada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametufundisha, idha sa'alta fas'alillah, ukimuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada pia utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kukaa mbali na uchawi na wachawi, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kumpwekesha yeye na kumtegemea peke yake. Wa sallallahu wasallama baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا، فمنهم